Bwana, baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison kumalizika na Simba kuweza kupoteza kwa mabao 2-1, leo nikasema nikutane na mwana Simba damu kwelikweli Mikoi Kisugu, tuzungumze naye kwa kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Jamhuri pale mjini Morogoro. Simba wanadondosha alama tena. Mengi yanazungumzwa, mimi leo ninaye Kisugu hapa, pengine kuna machache ambayo tunaweza tukazungumza naye na wana Simba wote wakaelewa shida ipo wapi kwa Simba Sports kuweza kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prison. Bro Kisugu, heshima yako.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema baada ya safari takriban ya kilomita kama 190 au 200 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu, jana tumerejea salama, hususan sio mimi tu Kisugu, crew nzima ya Simba ambayo itoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Lakini kikubwa kule tulikwenda katika dhamira ya mchezo wetu dhidi ya Prison kutoka Mbeya. Kama ulivyosema, matokeo hayakuwa mazuri, lakini sisi watu wa Simba tunaamini kwenye matokeo kwenye mpira kwamba na matokeo matatu pale ambapo mwamuzi anapokwenda kupuliza kipenga chake huanaashiria kwamba mchezo utakuwa umekwisha. Kwa hiyo inawezekana mmepata suluhu, inawezekana kwamba mmefungwa, inawezekana kwamba mmeshinda. This is football. Kwa hiyo sisi tunakubaliana na matokeo ambayo yaliyotokea, aliyakuwa tunakubali kwamba ni matokeo ambayo ni machungu sana, lakini moja tunaamini kwamba katika mchezo ambao una matokeo katili sana ni mchezo wa mpira wa miguu. Jana ukiangalia ile game kuanzia first half ukicheki mpaka second half, alafu mwisho wa siku ukaambiwa Simba amepoteza huu mchezo, huwezi kuamini. Timu ilicheza vizuri, performance ilikuwa nzuri, vijana walijitahidi kupambana, lakini Waswahili wanasema one mistake one goal. Tumefanya mistake, wenzetu wametumia, tunawapongeza Prison, walicheza vizuri, walikuja kupambana kwa kupata point 3 dhidi ya timu yetu Simba Sports.
Nadhani tatizo hasa ambalo limeigharimu timu yako ya Simba Sports lilikuwa wapi? Kwa sababu umezungumzia kwamba mmecheza vizuri lakini mambo hayakuwa mazuri kwa upande wenu. Sasa kwa jicho la ushabiki la wana Simba unaweza kusema kwamba hayakuwa mazuri, lakini hapa palikuwa na shida katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison.
Moja kubwa tulishindwa kufunga. Tulishindwa kufunga. Na hii ni jambo la kawaida tu kwenye football sasa, jambo la kukosa. Nafikiri kwamba mwalimu ameyaona makosa ambayo alikuwa anafanya mastreka wetu kuto kufunga, lakini naamini kwamba mwalimu atarejea kwenye kiwanja cha mazoezi, atakwenda atawatengeneza vijana vizuri. Naamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Unajua siku zote tafsiri ya football ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Maana yake kwamba anaweza mchezaji akacheza hapa akapata goli mkashangilia, lakini pia mchezaji anaweza akakosa goli mkamzomea. Mchezaji anaweza akakosa goli kwa staili ile ile, mkaamini baada ya kupata mpira anaweza kwenda kufanya marekebisho, lakini pia akakosa goli kwa staili ile ile. Lakini kama nilivyosema awali, Simba tunaamini kwenye matokeo. Kilichotokea jana ni moja ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Unaamini jana Simba Sports Club iliteleza?
Ya, tuliteleza kwa sababu kusudio kwenda Morogoro kuona nimepata point 3. Lakini kikubwa zaidi tuliamini kwamba Morogoro ndio uwanja wa nyumbani ambao tumeuchagua. Na siku zote mtu anacheza nyumbani ana asilimia kubwa kupata nini? Kupata matokeo. Lakini kwa sababu hatukupata hayo matokeo, msemo wa mjini ukisema tumeteleza itakuwa sawa. Nikisema tujateleza nitakuwa nachekesha kwa sababu timu imepoteza kwenye matokeo. Sio? Lakini siku zote huwa nasema mwisho wa mchezo mmoja ndio mwanzo wa mchezo mwingine. Nichukue nafasi hii kupitia Battle TV. Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Hili limeshatokea. Hili lishatukela. Hili limeshatuuma. Kwa hiyo tutafute namna ambavyo kero hizi zinaondoka, maumivu hatuyapati tena. Ni moja ya kuondoa hivyo vitu ni kwenda kuisupport timu yetu Mkwakwani mjini Tanga ili kuhakikisha kwamba tunapata pointi dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
So, kwenye mchezo wa jana lawama zimekuwa nyingi sana kwa golikipa Aishi Salum Manula. Wapo wanakuambia kwamba uwezo wa Manula umeshuka sana kwa sasa hivi, na ndio maana pia hata ukiangalia kocha Benchikha kwa sasa hivi kwenye mechi ya michuano ya kimataifa, mechi za kimataifa CAF Champions League, anapewa nafasi kubwa Ayubu Lakred. Manula tunamuona kwenye mechi za FA Cup, lakini pia mechi za ligi kuu. Hii tafsiri na kile kilichotokea jana, wengi wanazidi kuona kama Manula sasa hivi ubora wake umeshuka langoni. Umeona jana magoli yaliyokuwa yanafungwa jana. Wapo pia ambao wamekwambia kwamba magoli yale ni mepesi sana kufungwa kwa kipa kama Manula. Vipi hii inayozungumzwa kwa Manula sasa hivi ubora wake umeshuka, sio ile Tanzania 1 ambayo wengi walikuwa wanaikubali kama Manula ni kipa bora Tanzania?
Unajua kwenye football kuna mitazamo na kila mmoja na mtazamo wake. Na pindi endapo timu inapokosa matokeo, kila mmoja anatoa maoni namna ambavyo alivyoona. Kwangu binafsi, kwanza lazima niamini ili timu ifungwe, maana yake lazima makosa afanyeje? Yafanyike. Endapo makosa yasipofanyika kwenye mchezo, maana yake hiyo timu haiwezi kupoteza nini? Kupoteza mchezo. Kwanza lazima nikiri jana kuna makosa yamepelekea kufanyika, maana yake Prison kupata nini? Kupata matokeo. Mimi binafsi nasema kwamba bado naamini uwezo wa Manula, bado namwamini Manula ni goalkeeper mzuri, na naamini kwamba ana uwezo mkubwa. Na moja kinachonishawishi kuona namna ambavyo Manula ana uwezo mkubwa, namna ambavyo mwalimu anavyomwamini. Maana yake unapokwenda kwenye kikosi cha first 11, mwalimu akasema huyu mimi ndio goalkeeper wangu ambaye nakwenda kumtumia, maana yake mwalimu ametengeneza imani naye juu ya mchezaji. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza labda uwezo wake umekwisha, hiyo ni mitazamo ambayo mimi binafsi kama Kisugu siwezi kukaa mbele ya kamera ni kuipinga, kwa sababu mara nyingi napenda kuheshimu mitazamo ya watu. Lakini mimi ukiniuliza mtazamo wangu, mimi kwangu bado namuona goalkeeper mzuri. Mistake ambazo inawezekana jana akafanya mistake, this is football.
Lakini Kisugu, wana Simba wenzako wanazungumza kwamba sio yule ambaye wamemzoea, sio yule ambaye wanamuona Manula yule waliokuwa wanamuona. Inakuwaje ya kwamba wewe unapingana na wapo mashabiki wa Simba wenzako?
Wao wamesema, na ndio maana nikasema mimi naheshimu mawazo yao, kwa sababu wao wana Simba pia wana maumivu kama wana Simba wengine, nao wana macho ya kuona. Wakishaona wana haki ya kukizungumza katika kile ambacho walichokiona. Mimi nami nilikuwa Morogoro, nami na mtazamo wangu. Nilichosema kama mwalimu amemwamini, maana yake mwalimu anamwamini kumpanga kwenye kikosi cha jana kilichoanza. Mwalimu ndo anakaa kwenye uwanja wa mazoezi, anajua nani aanze, nani asianze. Mimi kama mshabiki, kazi yangu kubwa baada ya kukuona kikosi kinachofuata cha pili ni kwenda kuisupport timu yangu na pamoja kwenda kuwasupport nini wachezaji. Sasa kama kuna mashabiki wenzangu wameona namna ambavyo Manula amefanya mistake, wana haki ya kusema. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi kukataza mitazamo ya kwao, nitakuwa siwatendei haki. Lakini mimi ninachoamini kama nilivyosema awali, ili timu ifungwe maana yake kuna makosa lazima afanyeje? Yafanyike. Kwa hiyo lazima tukiri, jana kwenye Simba Sports kuna makosa ambayo yamefanyika, tumeshindwa kupata nini? Point 3. Makosa kuna namna mbili. Moja, tumeshindwa kufunga, lakini pili tumeruhusu kufanyaje? Kufungwa. This is football.
Wale ambao wanazungumza ya kwamba kwa sasa hivi anatakiwa apewe nafasi, kama Ayubu akiwekwa benchi apewe nafasi hata Al Salim basi Manula akajinoe upya, ajinoe zaidi kwenye uwanja wa mazoezi. Wewe ni vipi hapo?
Bado ni maoni ya wanasimba. Wao wanasimba wanahitaji matokeo, lakini pia wana haki ya kupeleka kwa technical bench kuona nani aanze nani asianze. Lakini maoni mwisho wa siku anakwenda kufanywa kazi na technical bench. Simba ndio timu pekee kwenye ligi hii lenye benchi ambalo lililoshiba, lina kocha bora, tuna kocha wa viungo bora, tuna kocha msaidizi bora, tuna kocha magoalkeeping bora. Maana yake wanapokwenda kufanya maamuzi Manula acheze, wao wamemwamini kutokana na performance waliona kwenye kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Lakini japokuwa mwalimu yeye ndo ameona, japokuwa mwalimu amempa dhamana, kama atatokea mshabiki atasema kuna mistake imefanyika, ameiona, mshabiki huyu ana haki. Ngoja nikwambie, kilomita 1900 sio ndogo. Kilomita 190 sio ndogo. Watu wanaacha familia zao. Si umeelewa vizuri? Watu wanaacha watoto wao, watu wanaacha kazi zao. Jiulize, mtu anatoka Dar es Salaam anakwenda Morogoro, mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, anahitaji nini? Anafuata nini? Kuna mgao wa pesa kule, kuna mgao wa maboga kule, kuna mgao wa miogo kule. Mshabiki wa Simba anaposafiri na timu yake, maana yake anatamani timu yake ishinde, yeye ndio furaha yake, yeye ndio faida yake. Kuna muda lazima wachezaji hawa wakae wajiulize, hawa wanasafiri kila siku, wanapewa nauli, wanapewa posho, nani anawasafirisha? Hawa wanakuja wanafuata nini? Si naeleweka vizuri? Hawa wanakuja wanafuata nini? Na ndio maana kuna muda mwingine kwa kutumia Battle TV niwaambie tu wachezaji wa Simba Sports, kuna muda wa mashabiki hawatamani kuzungumza kuwapa maneno makali wachezaji wao, lakini kuna muda inapaswa kwa sababu ya maumivu na nini na machungu. Brother, juzi kuna picha na trend, kuna shabiki amejitukingika ujue.
Wa Simba?
Odessa Young Africans. Kwa nini Simba ameshinda 6? Yeye ameumia.
Kwa hiyo kuna muda wachezaji lazima wajue mashabiki hao wanaumia.
Labda pengine wachezaji wali relax baada ya mchezo wa kimataifa kati ya Simba na Jwaneng Galaxy. Hawakuingia katika uwanja wa mazoezi kufanya vizuri kwa sababu ya ushindi mnono labda uliwalevya dhidi ya Jwaneng.
No. Jana Simba kwenye performance, clear performance. Simba wamecheza vizuri, first half wamecheza vizuri, second half wamefanya vizuri. Kuna muda mwingine ninachoamini mimi kama jinsi ambavyo alivyoamini Mourinho kwamba kuna muda mwingine mpira mchezo wa nini? Mchezo wa bahati. Alafu wazungu wanaingiza neno wanasema one mistake one goal. Unaweza ukacheza vizuri, ukafanya mistake moja, mwenzako akafanyaje? Akakuadhibu. Sio vizuri. Na hili ukitaka kuamini, nenda jana karudia katika vyombo ambavyo ulikuwa unatizama nini? Mpira. Nenda kaangalie nani aliprocess zaidi jana. Utakuta Simba Sports aliprocess zaidi kuliko Prison. Lakini mwisho wa siku unaweza ukaprocess sana mpira na matokeo, aliyopata matokeo na inaonekana amecheza vizuri. Kwa hiyo ni mpira.
Hivi Kisugu, naamini ya kwamba mpaka sasa hivi Simba bado haina striker bora wa kufanya kile ambacho na Simba wengi wanakitarajia.
Ndio timu ambayo imeongoza magoli mengi kwa Champions League kuliko timu nyingine yote. Imefungwa na nani?
Tunazungumzia mfungaji yule ambaye anasimama kusema huyu ndio mfungaji ambaye tunamtumaini, japokuwa wapo wengine ambao wanafunga, lakini kuna ule main ambaye wengi wanamtegemea kama huyu ndio mfungaji ambaye wengi wanamtumaini.
Ni mambo ya kifundi sana, ni mambo ya kitaalamu sana namna ambavyo mwalimu alivyoiandaa timu yake. Kuna timu mwalimu anaweza akaandaa kwamba huyu ndiye special wa kufunga, na kuna muda mwalimu anaweza kuandaa kwamba timu yangu yote inapata nafasi na anafanyaje? Afunge.
Sasa Freddy ni special wa nini?
Ni mchezaji wa Simba kuisaidia Simba kuhakikisha Simba inapata nini? Inapata matokeo. Hatukumchukua mtu kwa ajili ya niaba ya, tumewasajili wachezaji kwa ajili ya kusaidia Simba ifanyeje? Ipate matokeo. Na ndio maana hata ukimwangalia Clatous Chota Chama wakati anafanya mahojiano na nyinyi waandishi wa habari, alisema niko Simba kwa ajili ya kuisaidia Simba ipate nini? Matokeo. Siko Simba kwa ajili ya Chama afunge. Ila ikitokea nafasi ya kufunga na sari kufanyaje? Kufunga.